La leo sura ya 14 mstari ni wa 19 unasema, lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano, hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamfuruta nje ya mji, wakidhania ya kuwa amekwisha kufa. Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe. Kanisa la Yesu, sikia maneno haya. Wayahudi waliokasirishwa na Paulo wakamsingizia na wakashawishi makutano, wakampiga Paulo na mawe mpaka wakaona amekufa, na wakamfuruta out of the city, wakamtupa. Ile inanifurahisha, wanafunzi wa Yesu wakazunguka Paulo pande zote, wakamwombea, akainuka tena. Nataka nitangazie mtu anayenisikiliza leo, korona imekuja na sarakazi, imepiga ekonomi ya Kenya, imepiga biashara za wengi, imepiga watu wengi, imepiga makanisa, imepiga mahuduma, imepiga maono, imepiga nyota za wengi, imepiga wengi, familia zimepigwa na korona. Lakini kila nataka nikuambie ni saa ya watakatifu wakazunguka na kushikana mikono, wakaliitie jina la Bwana, na vitu ziliyopigwa kama vile Paulo alipigwa akaonekana amekufa, sitaanza kuinuka. Kama Paulo aliinuka, ekonomi ya Kenya itainuka. Kenya itainuka tena, biashara yako itainuka tena, maono yako itainuka tena, mambo yako uliyokuwa unapanga yatainuka tena. Mwamini Mungu, utainuka tena. Somebody shout hallelujah. Sijui umepigwa na nini? Paulo alipigwa na mawe, wakaona amekufa na wakamfuruta out of the city. Lakini watakatifu wakamzingira, wakamzunguka, wakaomba ribokosoto rimazandalabo tolobolobo rikandelele, wakaomba. Paulo aliyekuwa amekufa akainuka. Wapendwa, nataka kuambia kuna kuinuka tena. Geukia aliye karibu mwambie kuna kuinuka tena. Maishani kuna kuinuka tena. Haijalishi ulipigwa na nini, kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Arise and shine, for your light has come. Arise and shine, for your light has come. Somebody shout hallelujah. Waliompiga na mawe walidhania amekufa. Sijui umepigwa na nini wakati huu. Kuna watu ndoa zao zimepigwa. Season hii ya corona. Corona imekuja na mambo mengi. Biashara zimepigwa, economy imepigwa, mataifa yamepigwa, matajiri wamepigwa, wasomi wamepigwa. Lakini nataka nitangaze wale wamjuao Mungu wao haimwachi kuishi. Sikia maneno haya. Wakati watu wa ile kijiji walipoona ule nyoka analewalewa kwa mkono wa Paulo, wakasema hakika ameokoka baharini, lakini huyu nyoka hamwachi. Wapendwa, kuna watu walisema korona haitaacha Afrika, lakini Mungu aliyesema Paulo ataishi baada ya kuumwa na nyoka Shout hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wenyeji wa kijiji kile walipoona nyoka akilewalewa kwa mkono wa Paulo, wakampea masaa. Kuna watu walipea Afrika masaa, kuna watu walitupea miezi, lakini Mungu wa Israeli aonekane. Aliyetetea Paulo aonekane Kenya. Malaika wa Mungu aliyemwambia Paulo, usiogope, fear not. Tell your neighbor, fear not.
Fear not.
Hallelujah. Lakini yeye akamtukizia motoni asipate madhara. Saa imefika, si korona itutetemeshe, ni sisi tutetemeshe korona. Saa imefika Kenya, kupitia maombi, nyoka aliyedhani sumu yake itatetemesha Paulo, lakini Paulo akatetemesha ile nyoka. Nguvu za maombi zinaweza tetemesha korona. Nyoka ilidhania itatetemesha Paulo, lakini Paulo akaitetemesha motoni, akaichoma na moto. Naomba moto wa maombi, Holy Ghost fire will destroy, will silence every satanic altar operating against our life. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini yeye akamtukizia motoni asipate dhara. Wao wakadhania ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa ghafla, na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakangeuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Sema haleluya.
Hallelujah.
Wale wanaangalia Afrika, wale wanaangalia Kenya, waone maiti kwa barabara. Kuna malaika anayetetea nchi ya Kenya, kuna malaika anayepigania nchi hii. Wakangojea waone Paulo ameanguka, wakangojea waone Paulo amevimba, wakangojea waone Paulo ameangamia, lakini kile walingojea hakikufanyika. Chenye wanangojea kifanyike Afrika hakitafanyika. Chenye wanangojea kifanyike Kenya hakitafanyika. Tunakataa kwa jina la Yesu. Mungu aliyetetea Paulo anaweza tetea nchi ya Kenya, anaweza tetea watu wa Kenya, anaweza tetea nchi yetu. In the name of Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Kanisa la Yesu, kunaye Mungu anayetutetea. Na ndiye maana malaika wa Mungu alimtokea Paulo akamwambia, usiogope, mimi niko pamoja nawe. Ndiyo maana Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja nami. Kunaye Mungu aliye pamoja na Kenya. Wakangojea Paulo apinde, wakangojea Paulo aanguke, wakangojea Paulo asimie, wakangojea Paulo akufe, wakangojea, wakangojea, wakabadilisha usemi wao. Sema amen.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu lenye uwezo, ninaomba wakangeuze usemi. Jinsi walisema korona itatuangamiza, geuza usemi wao, geuza usemi wao, ukatetee nchi ya Kenya, ukapigania nchi ya Kenya, na wafunika Wakenya wote kwa damu ya Yesu inenao mema. Damu ya Yesu iwatetee, damu ya Yesu ipiganie nchi yetu, damu ya Yesu inyamazishe korona. Bwana, tupe uzima na neema, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini, na zote tuseme.